Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Fresh Furahi Day kupitia SamMisago Updates. Karibu sana, mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama Big Thing. Kama umesubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu ya neno subscribe, lakini pembeni pia kuna alama ya kengele, unaenda pia kugusa kwa ajili ya kuweka notification on, unakomatisha zaidi, kwa maana kila story ambayo itakayokuwa inapanda humu kwenye YouTube channel yetu, basi kuna notification ambayo itakuwa inakuja kwenye simu yako hapo. Big story, big trending ni kuhusiana na video za utupu ambazo zimekuwa zikisambaa toka jana za mwigizaji ambaye pia alishawahi kushiriki BSS Menina. Of course video zake zimegusa watu wengi ikiwemo watu maarufu na watu wa kawaida. So far watu mbalimbali wamekuwa wakitoa yao ya moyoni. Tumeona mwanasheria Albert Msando akizungumza kuhusiana na video zile, lakini pia tumeona Wolper Stylish naye alitoa kwake ya moyoni, Muna Love na wengine wengi ambao waliguswa na video hizo. Of course chukua time yako kusikiliza kitu ambacho amekizungumza hapa tena GIGY Money. Of course kina maana, na kama mwanadamu ambaye unaguswa na vitu mbalimbali ambavyo vinamuumiza binadamu mwenzako, basi huenda kikakuingia kitu kwenye moyo wako. Dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.
Kana kuchukia atafanya lolote kukushusha, lakini kama hawezi, hata nyinyi wa Tanzania 300 sijui 700 hapo mnaona uchi wa huyo Menina mnavyodai, sijui mmeona na kazi, hamna mlichokiona kipya. Ni wa kwanza yeye. Ni unafikiri mtu mwenye akili zake timamu atatoa video yake vile kwa sababu anataka kuhit? So you guys should be careful what you guys talk, talk, talk. Menina, Menina, Menina ni wa kwanza. Kila mtu mwenye ule utamu akili na kwa sio yako. Unafanya jambo lolote. Tule na chupi la Nandy mnashangaa Menina. Mbona mnajisahau? Yaani msichukulia kwamba mtu walokole au mtu akiwa dini ndio afanye mapenzi, tusingezaana, tusingezaliana. Yale ni mapenzi na wanaume sio ndugu zetu, ndio maana mwanaume akakurudisha studio na bila auto tune. Mwanaume sio ndugu yako. Ndio maana unaambiwaje maisha haya mwanaume za kusaidia wewe, lakini ukimsaidia mwanaume atamtafuta kumsaidia yeye. Kwa hiyo mtu akifanyiwa
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.